Zaidi sana ni simu zinapigwa nyingi. Huwa nilikuwa na simu yangu ndogo ambayo ilikuwa ina kilaini ambacho huwa sikitumii kabisa, sikitumii isipokuwa kuwasiliana na baadhi ya watu.
Mhm. Ndio.
Umeona? Basi nikawa nimemwambia Sura, kwa chochote nipigie kwenye namba fulani, maanake mimi ile simu nifanyeje, niizime,
Mm. Mm.
kwa maana mimi niko kwenye hali ya mbaya na pia tuhuma kubwa zinakuja juu yangu.
Mhm.
Akaniambia sasa. Basi nikawa nimetoka pale toka hiyo jana yake, toka huo muda mimi nilikuwa bado sijala, yani sijisikii tu vizuri.
Mm.
Nikaa sasa sielewi nimpelekeze hospitali niondoke, ili nifanye kitu gani, yani na akili ambayo bado sijapata mtu wa kunikusanya ili nijue nafanya nini.
Vitisho vilikuwa vingi.
Vitisho vilikuwa vingi na message zinashuka, na wale ni wamekasirika, hakuna wanachonielewa hata hicho kimoja.
Mm.
Yaani hakuna anayenielewa mie pale naongea nini, si unanielewa? Lakini
Ndio.
basi nikakaa muda unazidi kwenda, muda unazidi kwenda, jioni inafika.
Mm.
Umeona, mimi nawaza.
Mm.
Antula akanipigia simu akaniambia, kwa hiyo unafanyaje?
Mhm.
Unamwacha huko huko, unamzika huko huko, au unarudi Dar?
Mm.
Mie nikafikiria sasa, hata niseme, yaani muda huo mimi nafikiria, yaani unaushai kukaa kipindi uka una mawazo ambayo mawazo yako yanakufanya hauwezi ukafikiria kitu kimoja ukakimaliza afu ndio ufuate kingine, uwezi. Jambo unalifikiria linafika robo, linakata, linakuja lingine.
Yaani una mambo mengi.
Ehe, yaani ndio sasa ule msemo wa mtu kuambia una mambo mengi ndio iko kwamba le jambo unapojaribu kulitafakari kwenye akili yako, kabla hujalipatia suluhu linakuja sana lingine juu.
Mm.
Ukitafuta suluhu umalize mtihani huu, unakuja mtihani mwingine.
Mhm.
Unakuwepo kila kitu kimebaki hakina mwafaka, hakina mwafaka, hili halina mwafaka, hili jambo hili halina mwafaka, mtihani uje utatua. Yani upo una mawenge mawenge tu.
Mm. Mm.
Bana, nikakaa na ile hali, nikakaa na ile hali, nafikiria hivi mimi nafanya vipi?
Mm. Mm.
Nafanya vipi huyu mtoto? Na kujaribu kuangalia, mimi sina mtu wa karibu tofauti na sehemu ambazo watu tunajuliana hali tunaofanya nao biashara, kwamba tunafunga mzigo Kariakoo, mzigo unaenda Arusha, labda tajiri fulani.
Mm. Mm.
Sina yetu wale watu hivi wa kusema tunapiga story tunakaa, hamna. Yaani ni wale marafiki ambao tunajuana wa mizigo ile.
Mm.
Labda mtu anakuambia ni naomba nafunga mzigo kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani, nitakulipa hivi, na nyingine nitamaliza. Unajua kwenye biashara kuna ile uaminifu.
Mhm.
Sasa nina watu hao, lakini kusema eti watu wa hivi hivi ambao tunaelewana tufanye jambo sio kweli.
Ndio.
Alafu kumbuka mpaka muda huo unapofika hivyo, toka kakaangu alivyopata ile ajali ya shoti ya generator akafariki, pia nyumbani kuna namna fulani hivi hawanielewi.
Mhm.
Yaani kakaangu na alobaki na dada yangu na mzee hawanielewi.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nasema huu upande mmoja tu nimeongea hivyo, ameniambia vile hivi, nikiwapigia nyumbani ambapo mpaka leo kesho baba anaamini kwamba mimi nahusika kwenye kifo cha mwanae,
Mm. Itakuwaje? Na cha mke wake, na cha mke wake mama yako.
itakuwa vipi? Ehe, itakuwa vipi? Au nikiwapigia tena kuwaeleza hili jambo la aina hii.
Mhm.
Nikakaa mwanzo, nimekaa nimetulia, sijui cha kufanya.
Mm.
Basi akanipigia yule dada kwenye ile simu ndogo, nikamwambia wewe unahisi tufanye vipi?
Mhm.
Akaniambia kama inawezekana mzike Site Arusha.
Mm.
Nikamwambia mzike Site na kaje?
Mhm.
Akaniambia nafikiri sasa utafanya vipi? Nikamwambia kwa hamna ndugu na huko anakokaa yule kwa Manyara, hapo mtoto tulipo ni Arusha.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unaponiambia nimpike na Site, roho inaniuma zaidi, bora mtoto mimi nimrudishe Dar
Mm. Yaani wao wenyewe wamemsusa mtoto, wanasema bora umzike Site ama umle nyama.
tukamzike. Hao hilo swala la kumzika Site hawajalileta, wanalosema kwamba wanamtaka mtoto wao, wanamtaka mtoto wao mzima.
Ah, wanamtaka akiwa hai. Eh, bwana.
Ehe, ushaelewa eh?
Mm.
Wanamtaka mtoto wao akiwa mzima.
Mm.
Yaani hivyo ushaikuwa na watu wamevurugika na wale wanakuwa kama sio mashetani, wana mori fulani hivi, ukiwapanda wanakucharanga mapanga kweli.
Mm. Mhm.
Sasa wanapoongea watu yani watu hapo sijui nikueleze vipi upate kunielewa, yani sijui nikueleze vipi upate kunielewa.
Wako serious.
Alafu nakuta watu wamechoka na maisha, wamechoka na maisha ni ndugu yao, alafu visa vilisha kuwa vingi, watu ni hawakuelewi, alafu unakuja kuambia taarifa basi, yani wamepigia wameundiana tume.
Mm. Mm. Hatari.
Yaani kama ingekuwa mimi labda nilikuwa na nyumba yangu Arusha, alafu huo mtihani ukatokea nikarudi nyumbani kwangu, hata nyumba wala wangekuja kuchoma.
Aise,
Yaani ni wamecharuka, wanadai mtoto wao, wanadai mtoto wao.
wamechachamaa, wamechoka.
Yaani wamechoka, yani watu ambao wanajazba, wanamtaka mtoto wao, wanamtaka mtoto wao. Na si kama hivyo, na kweli mpaka toka tulivyoachana msibani hatukuwahi si kusalimiana.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nimekuja kumtafuta yule mtoto alivyoanza kuumwaumwa, sasa si unajua nayo kupenda penda hela, basi vile nikampa hela kidogo, nikamhadithia ile story, ndio akapata nguvu ya kunisikiliza, ndo mambo akawa kama vile.
Mm.
Lakini sasa ndio hivyo, wamecharuka, simu nimezima, lakini kumbuka simu yangu ile namba zangu zile ndo namba za kila kitu.
Mm.
Yaani siwezi nikaizima zaidi ya masaa mawili matatu.
Ndio simu ya biashara na kila kitu.
Na yani ndo simu ya biashara na ndo zile line ndo za muda mrefu kweli, mawasiliano ya watu wengi wapo mle. Lakini sipa kublock papo nikawa na block. Sasa kublock zile namba kama anafanya kazi bure anakupiga na namba zingine.
Mm.
Yaani unajua ukimblock mtu akija na namba nyingine anapiga tena, au ukifanikiwa kutokupokea call yake message anatuma.
Yaani ni kama unachochea moto.
Kilichotokea ehe, yaani ni kama anachochea moto. Kilichotokea sasa, wakawa wanaanza kuniposti, wanaanza kuniposti Facebook, wanaanza kuniposti Instagram, yaani kwenye mitandao yote wananiposti, udada ni mshirikina, ni mfanya, yaani wanatoa details zangu zote juu, yaani juu mpaka mwisho.
Eh, bwana. Yaani wamekuundia tume.
Huyu dada anapatikana sehemu fulani, yupo sehemu fulani, anafanya biashara fulani, huyu dada na mali za kishirikina, yani sio, unanielewa?
Yaani wamekuundia tume.
Mdau ananipigia simu alitu be,
Yaani wamekuundia tume.
yaani waliniundia tume kweli. Ndani ya muda mfupi tu tunawasha simu kwa sababu ya kujaribu kuangalia vitu vingine,
Mm.
nijaribu kutoa na maelezo kwamba sipo ndani na changamoto, yaani kwa wale watu necessary ni wape namna ya kuwasiliana na mimi, lakini huko kote kulikuwa kumeshachafuka, yaani kila sehemu kumeshachafuka,
Mm. Sasa.
unaelewa. Na kilichokuwa kinanisaidia mie, sina picha nyingi kwenye mtandao.
Mhm.
Picha nyingi walizokuwa nazo ni picha ambazo walikuwa wananiposti ndugu yao, kwa hiyo wanaizungushia duara hivi ile picha wanaiposti.
Ah, okay. TBT hizo.
Japokuwa mtu unakuta muda ulishaenda, ishapita miaka kadhaa, mtu umebadilika, lakini lazima ule mshtuko unakuwa nao, kwa sababu wewe unajijua ndo mimi.
Yaani wanaposti zile za TBT. Mm, okay.
Ule mshtuko lazima unafanyaje, unakuwa nao. Wamechafua kwenye mitandao, yaani wameandika habari mbaya, huyu dada, hata kama unafanya kazi kwake unaweza ukadhurika, yaani wakawa wameongea kweli kweli.
Mm.
Mie nipo na waza mpaka sasa sina maamuzi.
Mhm.
Basi nikawa nimewatafuta marafiki zangu kadhaa, marafiki zangu ambao hawajuagi stori yangu mimi wala nini.
Mm. Mm.
Nikawaambia jamani, mimi nipo Arusha ila na msiba natakiwa niurudishe Dar es Salaam.
Mhm.
Kwa yeyote ambaye yuko Arusha au Moshi au mtu yoyote ambaye classmate tuliosoma naye, kwa sababu tulikuwa tuna magrupu ya WhatsApp mpaka tuliosoma nao form 4, tuliosoma nao form 5, sijui tuliokutana chuo, tuliokutana kwenye kazi, kwa sababu magrupu kweli mengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamani, yote ajitokeze. Uwezi amini, ule msiba alijitokeza watu 17,
Mm.
watu 17,
Mhm.
kila mmoja kwenye roho yake, ndo kama hivyo hataki, yaani ashaona kama matukio yamekuwa mengi, anafanyaje, yanawapa hali fulani hivi ya kutoku kusadiki tena,
Woga.
uoga, yani kwamba hii vipi vipi. Walikuja watu 17 na wanawake kwenye waliokuja pale, wale wanawake ni wanne, wengine wote wanaume.
Nao ni wa mtaani mtaani tu.
Nao ni wa mtaani mtaani. Sasa inabidi umwambie njoo na rafiki yako, njoo ehe.
Yaani watu wanaalikwa msiba. Eh bwana.
Hakuna ndugu alokuja hata mmoja.
Mhm.
Hata huyo wiki yangu yule ambaye nimemlea kusoma alikuwa yupo kwangu mpaka chuo kasomea kwangu, hakuja.
Yaani kila mtu amekutenga.
Aliposti tu ameweka picha, pumzika kwa amani, kamaliza. Kama ambavyo wengi wetu siku hizi tunafanya hivyo. Mtu alikuwa na shida, anaomba hela ya kula, hatumiwi. Akifa utasikia rest easy.
Mhm.
Unapostiwa wewe baba, utapostiwa kila mahali.
Mm. Unaambiwa umepambana sana lakini umeumaliza mwendo.
Umemaliza mwendo vile kama maji maji umepigana.
Mhm.
Lakini watu hawana msaada, na mtu ndio ukifa, yani wewe salamu yako ya mwisho kwenye status tu. Sasa mimi najiuliza hivi marehemu anakuaga wana view.
Mhm.
Mambo anakuaga. Basi yule naye mwenyewe ndio alichokifanya, ndio msaada wake uliishia pale kumposti rest in peace.
Mhm.
Tukachukua gari Costa hizi
Mm.
ndio tuandae tena, na walokuja ni wale watu ambao na wenyewe hoi hai, msaada wao ni kama jeneza utamsaidia kubeba hivyo.
Mhm. Mm.
Wakaja pale na wasiliana na yule kule kwamba yeye naomba nenda makaburi ya sehemu fulani, waambie wachimbe kaburi, tunakuja, mimi nakuja kuzika, katafute kibali, waambie watu waandae, tunakuja, yaani tunakuja hivyo, hakuna cha nini wala cha nini,
Yaani juu kwa juu hiyo kiuni sana.
yaani vibaya mno ninavyokuambia.
Mm.
Wakaja wale watu 17 ninavyokuelezea,
Mm.
na jeneza letu na mtoto wetu.
Mhm.
Safari ikaanza. Hiyo watu 17 nimemhesabu hadi dereva hivyo.
Ala.
Maana kama alikuja watu 16.
Mm.
Walikuja watu 15, maana dereva alikuja na mwenzie.
Okay.
Umeona, kwa chochote kile mwenzie yupo. Kwa hiyo alikuja watu 15.
Mm. Mhm.
Bwana bwana, ehe, kwa hiyo nikaambia ndio hivyo, huku tunatoka usiku, tunatoka Arusha, tunatoka usiku saa 1, saa 12.
Mm.
Maana yake Dar es Salaam hapa tutafika usiku wa saa 10, saa 10, saa 11 au saa 12 asubuhi.
Mm. Mhm.
Mie muda huo wote najaribu kuwaza, jamani, mtoto yule kapatwa na tatizo gani?
Mm. Mm.
Mtoto kaumwa kichwa, anavyokwambia Golden, kaumwa kichwa, kaumwa kichwa siku kama 4 peke yake.
Hatari.
Hajaumwa maradhi ya kusema mtoto alilazwa, hakuumwa useme sijui alipatwa na nini. Alinipigia simu zake kibao, kichwa kinaniuma na kwa
Na ni kichwa kikali, hata mwanga unamuumiza.
kichwa kinamuumiza, hataki kufungua macho, kichwa kinamuuma sana.
Hajaumwa hata malaria.
Hajaumwa hata malaria, analalamika kichwa kichwa. Mie namwambia pima wingi wa damu, labda damu imekuwa nyingi, labda natumia sana simu na kompyuta. Hakuuma ule mtoto, natoka mie namlea, hakuwahi hata kulazwa eti hivi kusema maradhi, hapana.
Mm. Mhm.
Yaani na hakuwahi kuumwa, mimi nijisemee tu, hakuwahi kuumwa.
Yaani ameumwa mara moja na ndio safari.
Ameumwa mara moja na hakuumwa kitu kingine, alikuwa anaumwa kichwa, kichwa kinauma kipanda uso baba, kichwa kinamuuma, anakwambia kichwa mpaka uso, anakwambia mpaka pua inavuta katika hii nafasi ya katikati ya jicho na jicho, anakwambia panauma, mtoto anafunika uso, hataki kumwangalia yoyote, ni kila akigeuka kichwa baba, kichwa kichwa mama, kichwa. Ukimwambia nini huku kunywa panado, anaenda mpaka anachoma sindano kwa kile kipindi, kwa zile siku hana lolote, ni kichwa kinamuuma, kila akigeuka kichwa baba, hana kinachomsumbua kingine, anakwambia naumwa kichwa.
Mm.
Mpaka umauti unampata hivyo hivyo, anakwambia naumwa kichwa, mwanga unaniumiza. Yaani kati ya siku nilizomuona labda ni mara mbili toka alipokuja alikuwa anafunika uso wake.
Yaani anaogopa mwanga kabisa.
Yaani anaogopa mwanga, anakwambia mwanga ukimnini kwenye macho ndio ile hali inafanyaje, inazidi.
Inazidi.